Tamko la heshima la Jeshi la Vijana.
Najitoa kwa hiari yangu sasa kujiunga na kikosi cha heshima cha Jeshi la Vijana wajitoleao kwa neema na nguvu za Mwenyezi Mungu. Nitamheshimu Kristo kwa kile nilichoamua kuangalia. Nitamheshimu Kristo kwa kile nilichoamua kusikia. Nitamheshimu Kristo kwa mahali nilipochagua kwenda. Nitamheshimu Kristo kwa marafiki niliochagua kushirikiana nao. Nitamheshimu Kristo kwa kile nilichochagua kusema. Nitamheshimu Kristo katika utunzaji wa hekalu la mwili wangu. Ee Mwenyezi Mungu
nisaidie.
Hilo ni tamko la heshima la Jeshi la Vijana na linasemwa na vijana wa umri wa miaka 15, na ndio umeona hapo wao na miaka 15 ndio alisema. Ni muda huu tutasikia habari za patakatifu.
Watafuta njia, badili ulimwengu, Tukae makini kusikiza patakatifu pa duniani.
badili ulimwengu, watafuta njia.
Kulikuwa na hekalu, lilikuwa na vipengele vitatu. Cha kwanza ilikuwa ni ua wa nje. Kulikuwa na birika lililowakilisha utakaso. Cha pili ilikuwa ni madhabahu ya sadaka ya kuteketeza. Chumba cha patakatifu kilikuwa na taa yenye vinara 7, meza ya onyesho na taa yenye vinara 7. Chumba cha patakatifu pa patakatifu ilikuwa na sehemu mbili. Sanduku la agano, na sanduku la agano lilikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na fimbo ya Haruni, kopo la mana na amri 10 za Mungu. Na sehemu ya pili ilikuwa ni kiti cha rehema, ambapo ukiviangalia vikiwa katika umbo la picha kinawakilisha alama ya msalaba. Bwana wabariki.
Mnasemaje? Hapo ni patakatifu pa duniani kabla ya Yesu kuja. Kwa ufupi tutasikiliza vipindi 8 vya kanisa.
Watafuta njia.
Badili ulimwengu.
Watafuta njia.
Badili ulimwengu.
Badili ulimwengu.
Watafuta njia.
Vifuatavyo ni vipindi 8 vya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu limepitia vipindi 8. Kanisa la Agano la Kale, Kanisa la Agano Jipya, kanisa katika zama za giza, kanisa la matengenezo, kanisa la mahujaji wenye imani kali, kanisa la wamishonari wa kwanza, kanisa la wanamarejeo, kanisa la masalio. Hivyo ndivyo vipindi 8 vya kanisa la Mungu.
Mnasemaje? Iko siku tutacheza komborera, tutauliza hayo maswali. Si ndio hivyo? Programu inayofuata ni watangulizi. Tutakuja kusikiliza historia fupi za watangulizi wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Watangulizi karibuni. Mliosoma nishani watangulizi karibuni.
Hapa tu.
Watafuta njia. Watafuta njia.
Badili ulimwengu.
Badili ulimwengu.
Watafuta njia.
Tusikilize historia ya Ellen G. White kwa ufupi. Ellen G. White alizaliwa mwaka 1827 tarehe 26 mwezi wa 11 akiwa na pacha yake Elizabeth. Akiwa na miaka 12 mwaka 1840 alimsikia mhubiri William Miller akihubiri na akakubali ujumbe. Mwaka 1842 tarehe 26 mwezi wa 6 alibatizwa kwa kuzamishwa katika kanisa la Kimethodisti. Akiwa na miaka 17 mwaka 1844 alionyeshwa njozi yake ya kwanza. Mwaka 1851 alichapisha kitabu chake cha kwanza. Akiwa na miaka 54 alifiwa na mumewe James White. Ellen G. White alikufa mnamo mwaka 1915 tarehe 16 mwezi wa 7. Mnasemaje?
James Springer alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1821. Alikuwa mtoto wa 5 kati ya watoto 9. Alipofikisha umri wa miaka 15 alibatizwa katika dhehebu la Kristiani huko mjini Maine. Alipofikisha umri wa miaka 20 akiwa amemaliza kufundisha awamu 2, alisikia ujumbe wa William Miller na kushawishika kuufuata. Alipoenda kujiunga na kikosi, alikutana na Ellen Harun ambaye alikuwa mkeo. Mnamo Agosti 30 mwaka 1844 alimuoa Ellen Harun. Mwaka 1864 alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya pili wa General Conference. Mwaka 1869 alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya nne wa General Conference. Mwaka 1874 alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya sita wa General Conference. Mwaka 1877 alipoza upande wa kushoto na alifariki akiwa na umri wa miaka 56 na alizikwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1881. Bwana wabariki.
Jamani, hata amina hakuna.
Joseph Butters alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1792. Akiwa na miaka 26 alimoa Prudence Nye. Alishuhudia kuanguka kwa nyota kulikotabiriwa na Yesu tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 1833. Akiwa na miaka 47 alisikia ujumbe wa Miller na kuufuata. Akiwa na miaka 54 aliandika kitabu chake kilichosema The Seventh Day Sabbath. Alikufa mwaka 1882 akiwa na miaka 80. Bwana wabariki.
William Miller. William Miller alizaliwa tarehe 15 mwezi wa pili 1782. Akiwa na umri wa miaka 21 alimuoa Lucy Smith. Akiwa na umri wa miaka 49 alianza kuwa mhubiri, akihubiri ujio wa Kristo mara ya pili. Alikuwa mhubiri wa Kibaptisti na mkulima aliyetangaza kwa nguvu ujio wa Yesu mara ya pili na kuanzisha vuguvugu la Millerism au Millerite Movement. Alipotimiza miaka 51 alipewa lesoni na kanisa la Kibaptisti alipokuwa akisali. Alikuwa mhubiri mwenye ushawishi mkubwa sana. Alikufa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 1849 akiwa na umri wa miaka 67.
Mnasemaje?
Hiram Edson. Hiram Edson alizaliwa mwaka 1802 na kufa mwaka 1886. Hiram Edson alionja kukatishwa tamaa kukuu mwaka 1844, lakini hakukata tamaa na kuiacha imani yake. Hiram Edson alikuwa ni mwanafunzi mwenye ufahamu mkubwa sana. Alikuwa akifahamu kuhusu hekalu na utakaso wake. Hiram Edson alikuwa ni mtu aliyekuwa tayari kufanya kazi ya Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Mwisho kwa nishani ya historia ya kanisa, watangulizi wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ni baadhi tu ya watangulizi wa kanisa, lakini wapo wengi, na hicho ndicho ndio kitafuta kambini. Kuna mambo mengi hapa, lakini muda umetuacha. Muda umetuacha. Muda umetuacha sana. Nafikiri muda huu kama yupo mzee wa kanisa aliyekuwa mkuu wa msafara aje atoe alichokisema mzee Kicheche. Wakati akijiandaa, tutapitia kwa ufupi taarifa fupi ya kambini. Taarifa fupi ya kambini wakati mzee wa kanisa Kicheche ukijiandaa kuja kusema kwa kile ulichokitumwa. Basi hii ni taarifa fupi ya waenda kambi Rungwe Mpya. Tutaanza na kipengele cha kuwasili kambini. Hiki kitazungumzwa na Atosha.
Kuwasili kambini. Muda wa kutoka hapa Nyakanazi tulitoka saa 5 na tulifika huko Rungwe Mpya tulifika saa 6 za usiku, na tulichelewa kwa sababu gari ilikuwa na hitilafu kidogo, na tulisimama pale Kibondo muda wa masaa 2. Mungu awabariki.
Amina. Masomo kuanza kambini, hii itasemwa na Vashti, Malkia Vashti. Masomo kuanza kambini, karibu.
Naona hayupo. Vipaumbele vya PF kambini, hii itasemwa na Stella, karibu.
Vipaumbele vya PF kambini. Huko kambini tulipewa vipaumbele hasa kwenye kuimba. Uimbaji tulikuwa tukiitwa kuimba, kambi zima wanakaa kimya kuonyesha kwamba tulikuwa vizuri kwenye uimbaji.
Nasemaje? Ndio hivyo.
Na tukapewa nafasi ya kuimba kwenye huduma, kwenye ibada kuu. Na pia kambini mmoja kati yetu alionekana kuwa na kipaji cha kuchora pale kambini. Maonyo yote iwe ya kukatiza, kufanyeje, mabango yote pale kambini aliyachora yeye, naye si mwingine ni Malkia Vashti.
Vashti Karebo.
Mnasemaje?
Vashti Karebo huyo si hapo mbele. Huyu alipata, yani hawezi amini. Kati ya watu kwa tulikuwa na ikulu kule, palikuwa ni mjini, kulikuwa na ikulu. Kati ya watu waliowakilisha kambi zima kule ikulu atafuta njia alikuwa ni Vashti. Semeni amina.
Amina.
Na mabango yote yalikuwa yamesambaa katika kambi lile, yalikuwa yamechorwa na Vashti. Semeni amina.
Amina.
Lakini baada ya hapo alipata pini, alipewa zawadi na mkurugenzi pini atafuta njia. Hebu ishike waione. Hiyo. Umeona jamani?
Ndio.
Na hata hivyo alikuwa aanze kufundishwa kompyuta, ila umeme ulikuwa umekosa nguvu pale kambini, basi wakamwachia mzee wa kanisa maagizo ambayo labda atayatoa hapo baadaye. Kwa hiyo ana kipaji cha uchoraji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo vipaumbele vya tafuta njia kambi, lakini hata hivyo ilionekana afanya vizuri kwa uimbaji, na pia tukapewa zawadi watafuta njia mtoni kuimba siku ya Sabato kwenye ibada kuu. Semeni amina.
Amina.
Na sasa tunaingia katika program na taarifa. Program na taarifa itasemwa na Jefania. Karibu.
Siku ya Ijumaa tulipewa vipaumbele vingi sana vya kudumu pale mbele. Tulipiga gwaride kweli, yani kila tulipokuwa tunapita sema umepiga vizuri. Asanteni kwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizo ndizo program na taarifa. Na tulisoma taarifa yetu kati ya watu wote, kwa sababu sisi programu yetu tulifanya siku ya Ijumaa, na kati ya tafuta njia wote na AY waliofanya program pale kambini hakuna.